Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa WRM TV, nikukaribishe katika WRM Habari. Mtangazaji wako ni mimi Esther Mary Sanga na kwanza ni muktasari wake. Nabii Nicolaus Suguye wa kanisa la WRM atoa msaada wa fedha katika kituo cha polisi Stakishari jijini Dar es Salaam. Makundi ya wanawake kutoka mashirika tofauti yaandamana nchini Kenya. Na klabu ya Yanga imeingia kambini kujilinda dhidi ya Azam FC. Tunaanza na habari za kitaifa. Nabii Nicolaus Suguye wa kanisa la WRM atoa msaada wa fedha katika kituo cha polisi Stakishari jijini Dar es Salaam. Habari kamili na mwanahabari wetu Naomi Rafael.
Nabii Suguye wa kanisa la WRM leo ametoa msaada wa fedha za Kitanzania shilingi milioni 2.5 katika kituo cha polisi Stakishari kwa ajili ya kuweka taa zitakazoimarisha ulinzi kituoni hapo, marekebisho ya Ashok itakayozunguka kukagua usalama na kuahidi kuendelea kuchangia katika kumalizia jengo la askari wa usalama barabarani lililopo kituoni hapo.
Lakini tumekuwa na vifaa vya kiroho. Kuna maji haya ya ubavuni mwa Yesu ambayo yamekuwa baraka kubwa sana kwa watu wanaoyatumia. Tumekuwa na shuhuda nyingi sana kwa wanaoyatumia. Yako imehifadhiwa vizuri kabisa. Sawa? Unaweza ukaspray kama vile una spray perfume. Kwa hiyo haya nitakupatia pia kamanda. Lakini sasa hapa tuna na 2.5, sawa?
Ndio.
Hii 2.5 million, sawa, nitaomba nikuachie.
Asante sana.
Aha, pamoja na hizi stika za kiroho ambazo waliokuja kuzipata pamoja na hii package ninavyotoa.
Ndio.
Hizi stika zimeponya mpaka watu HIV.
Pia amesema msaada huo ni kwa ajili ya umuhimu wa jeshi la polisi kwa jamii katika kuhakikisha nchi inaendelea vizuri kiusalama na si vinginevyo.
Bado utaratibu ufuatwe vile, Ifuatwe vile vile.
Sheria iko pale pale.
Yaani isiwe kama labda kama chambo fulani mtu akikosea basi achukue hatua, no. Nafikiri unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Yeah, tunafanya kwa ajili ya Mungu, tuwe marafiki, tufanye kazi pamoja ili nchi iweze kwenda vizuri zaidi.
Kwenda mbele.
Naye mkuu wa polisi wilaya ya Ukonga Afande Joseph Mwakabonga amesema kwa msaada huo wamesaidia pia jamii wanayoihudumia na kuahidi kutumia fedha hizo kama ilivyokusudiwa.
Mnapotusaidia sisi, mmesaidia jamii kubwa sana, kwa sababu ni kweli tunahudumia jamii kubwa sana. Kwa hiyo msitufikirie zaidi sisi tu, hapana, lakini na sisi tuna kitu fulani tunakipeleka kwenye jamii, na niwaahidi kwa msaada huu mnaotoa, tutautumia kama ambavyo ilivyokusudiwa. Tutautumia kama ambavyo ilivyokusudiwa.
Aidha, Afande Mwakabonga amemshukuru Nabii Suguye kwa kuendelea kusaidia kituo hicho cha Stakishari.
Tulipata matatizo kwenye kituo hiki majira ya usiku baada ya kuvamiwa. Uliungana na sisi kwa ile pole kwa wale askari wote waliopotea, lakini pole kwa wale wote ambao walikuwa wameguswa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu matukio kama haya yanapotokea, mara nyingi jamii inaona hilo ni la kipolisi zaidi, alituhusu. Lakini kama kanisa mmeguswa na hilo, inaonyesha jinsi gani tulivyo, jeshi la polisi lilivyo karibu na kanisa.
Kwa upande wake Afande Enea Kasira, mkuu wa kituo cha Stakishari, alikuwa na haya ya kusema juu ya msaada aliotoa Nabii Suguye na kanisa la WRM kwa ujumla.
Kumjua tu Mwenyezi Mungu pia ni bahati, na kupata wadau ambao wanamjua Mwenyezi Mungu pia ni bahati. Kwa tunamshukuru sana, tutajitahidi na sisi kufanya kazi hii kwa haki, tukiwahudumia wale wote ambao wana shida wakitegemea jeshi lao la polisi.
Nikiripoti kutoka kituo cha polisi Stakishari jijini Dar es Salaam, ni mimi Naomi Raphael, WRM TV.
Madiwani wa jiji la Dar es Salaam wakutana katika kikao cha robo mwaka. Bettina Charles ana habari zaidi.
Kikao hicho kimeongozwa na meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Isaya Mwita, wakijadili mambo ya kiuchumi, mazingira pamoja na usafiri yanayohusu jiji la Dar es Salaam.
Lakini vitu vingi tunavyokuwa tunavijadili ni vitu ambavyo vinaitwa cross cutting issue. Vitu tunaongelea habari ya usafiri wa Dar es Salaam, Tunaongelea mambo ya usafi wa Dar es Salaam, tunaongelea mambo makubwa sana ambayo kimsingi ni makubwa. Mnajua Dar es Salaam ni kama nchi. Ukienda kwa mfano Burundi na watu milioni 2, sio? Ukienda Rwanda ni 2 point something million, eh? Sasa Dar es Salaam we are around milioni 6. Kwa hiyo mnaona tukifika pale tunakuwa na mambo haya. Lakini leo sasa tulikuwa tunaendelea na mwendelezo tu wa vikao vya kamati ya fedha ambavyo tumeshamaliza huko. Sasa tumekutana leo kwenye baraza kufinalize. Watu tumeongea mengi, kama mtakuwa mmekuwa aware, mtaona watu wameongelea kuhusu meya wa Kinondoni anajaribu kusema kuhusu swala la usafi. Sasa jiji walichukua, japo tunalo, lakini tunalichukua kama sisi tulikuwa tumekuwa overseas, yani tunasimamia uratibu tu kuhakikisha kwamba tunakuwa na madampo na vitu vingine, lakini tumesema acha tulichukue tuone sasa kama kuna haja ya kufanya hivyo, tunaweza kuwasaidia halmashauri kuhakikisha kwamba jambo hili tunalisimamia sisi, lakini mpaka kwanza wakachakate kule kwenye wataalamu wetu. Kwa hiyo bado hatujalitolea kauli, lakini nadhani management watakuja na majibu, alafu baadaye tutawaambia umma sasa namna gani tunaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba jiji hili linaendelea kuwa safi.
Pia Meya Isaya amewaomba madiwani watulie, kwani wana muda wa kutosha wa kulijenga jiji lao la Dar es Salaam.
Madiwani watulie, kwa sababu sasa ni mwaka wa pili nikiwa hapa na niko hapa na mambo ni mengi, waandishi wa habari, ambayo tunayafanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna makusanyo ya kutosha, na umesikia madiwani wamekiri kwamba tunafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kwa kuwa tuna fedha, unajua ukiwa na fedha hakuna kinachoshindikana, kila kitu unaweza kufanya. Shida usipokuwa na fedha. Kwa hiyo watulie, kwa kuwa wazo lao lile ambalo wenzangu walinitangulia, mamea wenzangu walikuwa na mawazo mazuri. Ninafikiri namna gani nakujaje sasa, kama narudi narudije? Kwa sababu unaweza kurudi, mimi baada ya miaka 3 sitakuwepo hapa, uende nitarudi ama sitarudi, lakini basi niyawe katika hali nzuri ambayo haitatia shaka. Wawe tuna subira, kwa sababu ndio miaka 2 na kulikuwa na mambo mengi sana. Kwanza, kitu cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba je, tunapataje fedha, kitu ambacho kwenye makampuni zile taasisi zetu sasa tumezisimamia vizuri, tunafanya vizuri. Kwa hiyo niwaambie tu madiwani wote Dar es Salaam watulie.
Nikiripoti kutoka Karimjee jijini Dar es Salaam, ni mimi Bettina Charles wa WRM TV.
Hatimaye uzinduzi wa Chapter Afrika Mashariki wenye lengo wa kudumisha amani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki wafanyika jijini Dar es Salaam. Tujiunge naye Anna Peter kwa habari zaidi.
Uzinduzi huo wa Chapter Afrika Mashariki umezinduliwa na Jenerali mstaafu Martin Amos Kimwaga wenye lengo la kudumisha amani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ziara hiyo ambayo itakuwa na washiriki kutoka Afrika Mashariki watakaowasilisha ujumbe huo wa amani wenye jina la Pedal for Peace kwa kuendesha baiskeli kuanzia visiwani Zanzibar na kumalizia kusini mwa Tanzania katika daraja la Mtambaswala.
Hii ni tour ya Tanzania peke yake kwa mwaka huu, ambao kama nilivyosema itakwenda mkoa wa Lindi, Mtwara mpaka daraja la Mtambaswala. Wataishia huko na kurudi kwenye kijiji cha Mheshimiwa Mkapa ambapo ndipo mbio zitaishia. Lakini wataanza kwenda Zanzibar kwa sababu Tanzania, unapozungumza Tanzania ni bara na visiwani. Kwa hiyo wataanza kwenda Zanzibar na baadaye mtapewa ratiba, mtaiona ili muendelee kuwajulisha wananchi tukio hili kadri ratiba inavyoonyesha.
Nao washiriki wa ziara hiyo wamewaomba watu binafsi kuwaunga mkono katika kufanikisha ziara hiyo ya Pedal for Peace.
Yeah, I would like to tell other people jaribu kusponsor cycling ya Tanzania. Tanzania bado tuko chini kidogo, so watu waje wa support cycling. Vijana tupo, tunahitaji kufika mbali zaidi. Mimi mwenyewe binafsi pia nahitaji kuitangaza sana Tanzania mbali zaidi duniani kupitia cycling. So watu waje wa sponsor, waandae baadhi ya competition ndio tunafanya tuweze kufika mbali zaidi.
Kuweza kuinfluence au kumotivate watu kuweza kuja kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii Tanzania, ikiwemo utalii na mambo mengine ya kiujamii.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Anna Peter, WRM TV.
Na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutapata habari za kimataifa.